I am in Bungoma County and this is the Webuye Milk Processing Factory. Now this factory was built with 141 million shillings, and I'm here to check whether the people of Webuye are having their milk processed here. So come, let me show you. So we just want to check the Webuye Milk Processing Factory, built with 141 million shillings of your money and my money, which is the taxpayers' money. And this is the milk processing factory. Angalia huko ndani. Yeah, come, let's see. Yeah, it's the milk processing factory. We just want to see whether it's functional, okay? I think they didn't supply the water tank. Come, let's see. So as you can see, the milk processing factory is empty. No work is ongoing. The equipment was never bought. 141 million imelala, and this has been like this since the financial year of 2018-2019 here at Webuye Milk Processing Factory. So the question is, mnapanga ifanye kazi lini? Wizi wizi bila kazi. The Vampire Diaries is back like we never left. This time round, I'm in Laikipia and this is Naibor Center. This is Laikipia North Constituency. Sasa hapa nimekuja kutafuta duka, nataka kuweka duka ya nguo. Na nimepata stalls hapa zenye hazina mtu, I want to rent one. But first, the toilet. Built by Laikipia County Government. This is the toilet. Sawa sawa. Hapa ndio mahali wageni watakuwa wanajisaidia. Built by Laikipia County. Coming this way, hii ndio duka nimepata. These are the shops. Yeah. Ni pesa ya wananchi. This is money belonging to the people of Kenya. Taxes ya watu. So you can read there with me. Naibor Kiosks, project funded by County Government of Laikipia. So this is Naibor Kiosks, funded by the County Government of Laikipia. Let's see whether we can open one shop. Ah, fantabulous. So yes, this is a stall, eh? Nini kama floor iko na cracks. It's already rusted, not in use. Kameisha. Laikipia is a crime scene. Hivi ndivyo pesa ya wananchi inatumika. And these leaders ndio wale praise and worship ya ule tajiri. Kazi ni kusifu lakini hawafanyii watu kazi. You can see. Crime scene kabisa.
Previously on The Vampire Diaries.
Welcome again to season 2, episode 2. I'm here at Ildolisho, Transmara constituency, Narok County. And here, on the 17th March of 2024, the president launched Kenya Utalii College, Ildolisho campus. And as you can see, the work is yet to start. The place is still empty. This is part of Ildolisho Primary School. This land was donated by the community. I've looked at the conditions of the road around here. The major economic activity of people around here is sugar farming, which they take to Transmara Sugar Factory, but their roads are not in very good condition.
So I'm here. This is the home of William Samoei Ruto here in Kilgoris, Transmara. Hapa sasa ako na 900 acres. Jirani yake pale ni Uhuru ako na 1000 acres, na jirani yake pale chini ni Samuel Oltunai, pia yeye ako na eka zake. Hapa ndio mahali anafugia zile ng'ombe zake zenye alipewa na Museveni. Na hii mahindi ile huwa ana supply to Kenya Cereal and Produce Board, wanakula mamilioni zao huko kutoka kwa NCPB. Hapa sasa Kilgoris, na si mbali na Oldolisho, si mbali. Hatufurahii wakati rais wetu anahangaika. Nataka barabara ya kwenda kwa boma yake iwe safi. Wakenya wengine watapangwa baadaye. Wakenya wengine watapangwa baadaye, nyinyi mtapangwa baadaye. Barabara ya kuelekea kwa Mheshimiwa Rais inaundwa vizuri sana hapa Kilgoris. Contractor ako kwa site. Ya, barabara ya kuelekea kwa boma ya Mheshimiwa Rais inashughulikiwa. There are two types of politicians or leaders in Kenya. Number one, those who have accepted the reality of our politics and have decided to play it the way it is played. Wamekubali kwamba siasa yetu kwanza ni ya ukabila. Kwa hivyo kama wewe ni mwerevu, ingia kwa chama ya kabila yenu, support kingpin, tetea kingpin kwa redio. Kama wewe ni Mkamba, kuva na Kalonzo. Kama wewe ni Mkikuyu, kuva na Rigathi Gachagua. Kama wewe ni Mkisii, unakuva na Matiang'i. Kama wewe ni Mkale, unakuva na William Ruto. You support your kingpin to the nail. Hata akiaccused of corruption, wewe ndio wa kwanza kutetea, unasema hapana, msiharibie mheshimiwa jina. Unamtetea kabisa. Unashinda kakiti yako ya ubunge kako very polite. Unaenda huko unatengeneza katenda ka Kenya Rural Roads Authority, unapata 200 million. Unaenda Kenya Power and Lighting Company unatengeneza 500 million. Unaenda Kenya Tourism Board unatengeneza milioni 200. Unaenda Kenya Airports Authority unapewa kakazi pale ka nini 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 unatengeneza 50 million. Unaenda pale National Cereal and Produce Board unatengeneza 2 billion. Yani you just make your money. Wananchi wakikuita mchango, unaenda pale mchango unatoa 100,000. Ukiitwa kanisani unaenda pale unatoa 20,000 ya mabati na nyumba ya pasta. Wakati kama Christmas kama saa hii, unaita watu kwako, unawapea unga moja, sukari kilo 1 na mafuta ya kupika. So there are those politicians who they have accepted the reality of our politics. Na wanashindwa Morara Kebaso, is he a fool? Kwani mtu ni mjinga ama ni wazimu? Ama huyu kijana ni wazimu? This boy has popularity, ako na kapesa kake kidogo, anaweza shinda kiti rahisi sana. The only thing he needs to do ni ajifanye mjinga kidogo tu, aingie kwa hizi vyama za kawaida, atafute kingpin a line up nyuma yake, whichever kingpin kutoka anywhere, ashinde kiti yake, atengeneze pesa yake. That is because 99% of the politicians or leaders in Kenya are selfish. They only think about themselves. So wanashindwanga ni nini mbaya na mimi? The number two type of politicians and leaders are people like me, Morara Kebaso, who've refused to accept the reality of our politics. We've refused to accept the reality that we will remain tribal. We will still have foolish voters who vote for the corrupt leaders that have stolen from them. We've refused that reality. Na inakaa ni kama tunajisumbua. Inakaa ni kama tunapigia watu kelele. Inakaa ni kama tunajistress kwa mambo ambayo haituhusu. But those leaders, unaona watu kama mimi who've refused the reality of corrupt politics, we will lead this country in the future. We are the leaders of the future of Kenya. We will inherit this nation. I'm telling you, things will not be always like this. They will change. And when they change, we will be there to change them. Kwa hivyo kwa saa hii, enjoy. Fanyeni siasa. Fanyeni siasa vile, endelea, iba.
Furahisha wananchi because wananchi wanataka mtu mjinga, entertainer. They want a politician who is an entertainer. Somebody who will entertain them. After ameongea wapatie pesa. Wanataka mtu anajua kutusi opponent. Ukitusi yule matusi kali kali, wanacheer, they cheer very high. Because mwananchi ako na hiyo ujinga ya kupigia wanasiasa kama hao. But hatakuwa mjinga milele. At some point civic education yetu itamfikia. Na ikimfikia, this wananchi will change. Where will you hide when they change?
Sitawahi kumlaumu mwanasiasa mfisadi kwa kuiba kila kitu na kumfanya mwananchi maskini, kwa sababu najua they deserve it. These voters, they deserve the leaders they have. Kwa hivyo William Ruto, kiongozi, kanyaga mafuta. Ati bilioni 6 imepotea ya nini? Inafaa kuwa bilioni 15. Ati bilioni 40 imepotea. Why? Why 40 billion? 100 billion should be lost. Kwa sababu hizi mbuzi, they need to learn. Fuateni Gachagua kabisa. Give him enough members of parliament to negotiate for his handshake deal in 2028. Kiongozi wa Gachagua, uko sawa. Wewe uko sawa. Mithika Linturi, ukipata barabara ingine kama ile ya Athiru Maua yenye ulikula 1.2 billion, usikule 1.2 billion, kula 6 billion. Piga kitu paka ilie pu. Kisii, si mmesikia Simba Arati, out of a budget of 18 billion, he has only spent 13 million on development. That is 285K per ward in 45 wards. That's 15 bob per person. Chinyumechi. Sasa tutoe Simba Arati, huyo amefail. Let us bring Mokurumi, Molili, Bwong'ondi as the new leader. Laini ya wamama hapa, laini ya wazee hapa. Omogambi tosere. Tosere omogambi. Panga, panga laini ya wamama hapa na wazee hapa, mpewe unga umbwa nyinyi. Let them learn. Because these people, hata ukiwaambia aje, wanasema ni fitina, wewe uko na shida. Ah, it's okay. Let us support our kingpin. Loyalty to the kingpin. Wacha kingpin aende huko mbele atunegotiatie sisi mambuzi. Yeah, let him go get his deal for 15 billion. Sisi tufuate kingpin. Let us be loyal to our kingpin. All right. And let's be loyal to the tribal political party. Unaona ile chama ya kabila yetu. Mtu ambaye hafuati hiyo, matusi social media atusiwe. Na unajua hii ujinga si watu hawajasoma pekee ndo wako nayo. Even professors, people are extremely learned, hadi mawakili. They're also voting along tribal lines and they are voting for money. Zaidi ya yote, Mungu atabaki kuwa Mungu. The people who defend corrupt politicians, they are the ones who are suffering the most. Fortunately, fortunately, fortunately.